Hatimaye mpenzi mtazamaji, basi wakati na muda wa Dira ya Tandao imeweza kuwadia, na ni matumaini yetu kwamba huu mzima basi popote ulipo hujambo na karibu tuweze kukupasha mengi tu kwa utendeti na kwa ufasaha baadhi ya taarifa ambazo tumeipa kipaumbele. Mimi wako Faith Achepchirchir.
Nami utaniita Wanji Sostine, na tunaanza moja kwa moja kwa habari ambazo tumekuandalia hii leo. Tukianza moja kwa moja ni kwamba shughuli nzima ya sensa imeingia siku ya tatu baada ya zoezi hilo kuanza Jumamosi wiki jana, shughuli hiyo ikiweza kushuhudiwa na changamoto si haba.
Aidha, zoezi hilo itasaidia serikali kutathmini usawa wa ugavi wa rasilimali baina ya serikali za kaunti humu nchini. Mwandishi wetu basi Anthony Elam anagunjua jamvi nzima ya Dira awamu hii na habari ifuatayo.
Tofauti na hapo jana ambapo kulishuhudiwa kioja katika mtaa wa Mukuru Kayaba baada ya mwanaume mmoja na wanawake wawili kuwazuia maafisa wa kuhesabu watu, shughuli za sensa zimeendelea katika kaunti mbalimbali nchini leo ikiwa ni siku ya tatu. Sensa ya mwaka huu itatumika pakubwa kusaidia kufafanua takwimu za watu wanaoishi na ulemavu nchini ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitegemea ripoti za mashirika ya nje.
In our reflection, we found that, for instance, if you are even on a wheelchair and you said you are the head of the family and you live in a good house, the enumerators did not consider you as a person with a disability. They saw people with disabilities as those poor people who don't have.
Nao maafisa wanaoendesha shughuli hiyo eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega, sasa wanasema watalazimika kuendesha shughuli hiyo mchana huku wakilalamikia hali ya usalama wao.
Sina usalama, natembea na liguru mmoja peke yangu. Kisha tulipewa tochi, na baada ya kupewa tochi hatukupewa batteries, so ilibidi tujigharamie tununue hizo batteries. Juu bila kununua batteries huwezi fanya kazi. Then hatukupewa the badges, tulipewa reflector jackets peke yake. So ni ngumu sana convince mtu akupe information yenye nafaa kufeed kwa kapi ndio utume kwa server.
Hawana security officer, na tulihakikishiwa ya kwamba watakuwa wanatembea na police officer. Ikiwa usiku msichana na kijana watembee usiku kwa kisa, hata kuna malalamiko ya kwamba wajapatiwa tochi, watatembea aje? Kusema ukweli, watafanyaje kazi?
Na zoezi hili kaunti ya Wajir huenda likaathirika baada ya eneo hilo kukumbwa na ukame, huku wenyeji ambao wengi ni wafugaji wakilazimika kusafiri muda mrefu kutafuta lishe.
Kwa katika North Eastern Province watu yao wamehama, ingine enda Eastern Province, ingine enda Ethiopia, ingine enda Somalia kwa sababu ya mlisho.
Na katika kaunti ya Kilifi, wazee waliofurushwa makwao kwa tuhuma za uchawi wanahofia kuwa hawatahesabiwa kwa sababu ya hali za kiusalama.
Nakataa kukatwa panga, sirudi hapa nilipo. Nikilala nikiamka niko nashukuru tuko usalama hapa.
Sijui kwenda kule na kwa hapa, nikitoka hukule si nikatemwe panga, mimi niko hapa hapa ndo nyumbani hapa.
Hawa wazee kwa sababu wamefukuzwa kwao na hapa ambapo wako pia wanapo pia wanafukuzwa, sioni kwamba wanaweza kupata nafasi ya kuhesabiwa kwa sababu watahesabiwa wapi ikiwa kule kwao hawako na hapa ambapo wanajulikana wako pia nao.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Anthony Elam.
Na Msosti, nikiuliza tu tukianza na hapa, je, umehesabuliwa?
Bila shaka walinikujia hapo jana nikiwa nimetulia kwa nyumba na nikaweza kuhesabika. Ina ishara tosha kwamba ndani mimi niko.
Wewe serikali ishatathmini. Kusema kweli ni jambo la kufurahisha kuona kwamba, lakini pale unapata kwamba kuna changamoto, lakini sasa unapata kuna baadhi ya Wakenya ambao wanakaa kukuwa na mtazamo tofauti kutokana na zoezi nzima ya sensa.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba kwa habari nyingine ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amewaonya viongozi wanaokamatwa na idara ya upelelezi nchini DCI kisha wanataka usaidizi wake.
Rais vilevile amedokeza kuwa yeye hatoi uamuzi wote kwa tume hiyo, akiongea kuwa si wajibu wake kuimarisha tume hiyo hususan utendakazi wake.
Na mimi nataka kuambia haswa, hata nyinyi here in the port, My friends, we are monitoring and we are watching. Tunajua ile pesa mlikuwa mnataka kutumia kule na ile tumetumia na ile mlikuwa mna intend kutumia. We know. Tunajua vile mnapanga panga huku, slow down huko, sijui nini, ati ndio mizigo iingie. Anyway, tunaelewa. Na mimi nataka niwaambie wote, kuna wasee sasa wameamua kufa kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please, msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyo ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.
Imebakia kuwa jambo la kuangaziwa kila uchao, kwani wanasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao rais anawatetea kwa njia moja au nyingine. Lakini sasa unapata kwamba amejitokeza wazi na kuhoji kuwa asaidii mtu yeyote pale, kila mtu abebe lawama yake.
Ni kauli ambayo mimi nampongeza na namuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, manake lazima kila mtu yeyote yule aweze kubeba msalaba wake yeye mwenyewe. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa kisiasa kaunti ya Kakamega wameweza kulalamikia kile wanasema kuwa ni kuendelea kuhangaishwa kwa wahudumu wa bodaboda katika eneo hilo.
Aidha, viongozi hao wameitaka kaunti kuwajibikia matakwa ya wenyeji hao.
Tuko na majaji na mamagistrate hapa katika koti yetu ambao sio ati wanapeana fine mingi, wanashikana na polisi na polisi wa kanjo wamefungua benki yao kwamba kule kotini wapandishe bei ya fine, ndio ukishikwa huyo polisi wa kanjo ama askari akikwambia nipatie 5,000 nikuachilie, wewe unawapatia hiyo 5,000. Jioni wanakutana na hao magistrates wanagawana pesa ya mwananchi wa kawaida.
Sisi ni viongozi, tusilie hapa. Tupange kama ni kesho, kama ni Tuesday, tuende tuongee na OCPD.
What is happening katika serikali yetu si mzuri. I am blaming the judiciary kwa sababu the fines ambazo zinatolewa kwa vijana wa pikipiki na vijana kwa matatu ni harassment. Those fines are abnormal.
I want to ask Oparanya ya kwamba ile pesa sasa ya county ambayo senator analeta kwa county, tunataka tujue hiyo pesa inafanya sasa kazi gani. Kama mtu maskini anazaanga watoto 10 na analisha watoto 10, anasomesha watoto 10 mpaka anafika university. Sasa ng'ombe itashinda mtu maskini kweli kulisha ng'ombe moja?
Na tukiachana na hayo ni kwamba seneta wa kaunti ya Vihiga George Khaniri amesisitiza kuwa hatokoma kuikosoa serikali ya kaunti ya Vihiga.
Khaniri aidha amehoji kuwa atashinikiza hadi pale ambapo serikali ikiongozwa na Gavana Wilber Ottichilo atakapowajibikia matakwa ipasavyo. Anthony Kayombe na utendeti wa habari hiyo.
Akiongea katika kanisa la ADC Mlimani katika eneo la Ingidi katika wadi ya Lugago wa Muluma kaunti ya Vihiga, Khaniri amedokeza kuwa gavana Ottichilo amepokea mwito wa bunge la seneti kuwasili mbele ya bunge hiyo na kujibu maswali jinsi anavyotumia fedha za kaunti hiyo, huku swala kuu la ujenzi wa makazi ya gavana huyo pamoja na naibu wake likitazamiwa kutawala mkao huo.
Tarehe 28 muangalie TV, muangalie TV, tunataka kumuuliza maswali ambayo auditor ameandika. Tunataka kumuuliza wakati ulikuwa unajenga nyumba ya gavana, ulikuwa umeshalipia watoto wetu basari wote wameenda shuleni? Utajengaje nyumba ya gavana na watoto wamefukuzwa shuleni wako nyumbani?
Tutamuuliza maswali. Wakati ulikuwa unajenga nyumba ya gavana shilingi 160,000, watu walikuwa wanakunywa maji ya pipe wote wote wamepata katika vijiji vyote? Because that what devolution came for, to ensure that maendeleo ifike hapa mashinani. I always say, ukichaguliwa kama kiongozi umepewa miaka 5, you must always endeavor to change the lives of the people that elected you. Lazima ubadilishe maisha ya wale watu walikuchagua. Niba bandu balakhuchakula miaka 5, kazi yako ni kukula mshahara na watoto yako na kwa nyumba yako na bibi yako, na maisha ya wananchi bado iko mahali uliwapata, you have no business being a leader.
Vilevile, huku zoezi la kuhesabu wananchi likiendelea, seneta huyo amewarai wakazi wa kaunti ya Vihiga kujitokeza kwa wingi na kukumbatia mchakato huo, kwani utatoa picha kamili ya idadi ya wananchi wa Vihiga na mgao wa fedha watakazopata kutoka kwa serikali kuu.
Serikali inatumia hii census ambayo inafanyika saa hii, baada ya kila miaka 10 wanafanya census ndio ifanye planning ya maendeleo katika kule Nairobi kwa Ministry ya Planning. Msipotokeza kuhesabiwa, idadi yetu haitajulikana, hatutapata haki yetu wakati wanafanya mgao. Kwa hivyo nataka niwahimize watu wangu vile chief amesema hapa. Kama hukuhesabiwa jana, usipohesabiwa leo, wataendelea kuhesabu mpaka tarehe 30. Isifike tarehe 30 hujahesabiwa, wewe ndio utakuwa unaturudisha nyuma. Wote tuhakikishe kwamba tumehesabiwa. Usipofika kwako, you raise a complaint kwangu wajafika, wakuje wakuhesabu pamoja na familia yako, tujulikane idadi kamili.
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Vihiga, mimi ni Anton Kayombe.
Ni jambo la kutamausha ama ni jambo la kushangaza kuona seneta pale angemuunga mkono gavana kuhakikisha kwamba yale matakwa, kwa sababu wakiingia uongozini walihoji kwamba tutawajibikia matakwa yao. Lakini hadi wa sasa unaona amekinzana na kauli ya gavana, jambo ambalo ni ya kutamausha mno.
Unaelewa, mvutano kwa mara kwa mara huwa unaleta kazi nyuma. Kila mtu anaingia pale nyanjani na kuona kwamba anataka kuonyesha ule ubabe wake, na bila shaka nyasi ambayo ndio huumia.
Mtazamaji, basi baada ya kupokea nipe nikupe hiyo ya wanasiasa hususan kaunti ya Vihiga, inatupatia fursa angalau tumeze mate tukirejea na habari zaidi ikiwemo makala maalum na hata safu ya spoti. Usiende mbali.